Wa mtaa wa Kafuti Manispaa ya Bukoba wamemtaka mbunge wa jimbo hilo Balozi Khamis Suedi Kagasheki kuingilia kati mgogoro uliopo baina yao na kampuni ya ujenzi wa miundombinu ya maji ya Technofab. Junior Mwemezi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakizungumza na Azam TV, wananchi hao wamedai kuwa ni zaidi ya miaka 3 nyumba zao zimepata nyufa kutokana na kupasuliwa kwa miamba katika harakati za kupitisha njia za maji, mradi ambao hupo chini ya mamlaka ya maji safi na maji taka BUWASA, na mpaka sasa hawajapata fidia yoyote.
Fuatilia mpaka kufikia kiwango kwamba sasa tumefikia tunafunga barabara, ni baada ya kuona kwamba hakuna kitu. Kwa mfano kama leo ilikuwa ndio siku ya kutuambia ni lini wanaanza ukarabati, lakini nadhani kwa masikio yako umesikia wanasema wanataka siku 45, jambo ambalo leo ndio walikuwa wanatuambia kwamba ni siku ya kwenda kuanza ukarabati kwa makubaliano yaliyopita. Leo tunafika wanasema wanataka siku 45 kwa sababu wanataka kuwasiliana na bima.
Kutengenezea nyumba zetu nyufa. Kwa hiyo tunaona Wahindi wenyewe waliopiga wengine walikwisha kimbia. Tukiwaambia kuja kwenye uongozi wanatuchezea, wanatuzungusha zungusha. Kwa hiyo leo ndio tukaona tukutane, tukakutana hapo, akasema hatuwatambui leo tarehe 2.
Milipuko ya mabomu ya mawe yamesababisha ukuta umedondoka wakati na wanje. Hasa hiyo ndio kiwango mpaka sasa hawataki kutulipa, wanatupa taarifa ambazo haziridhishi, na ndio kimesababisha kitendo cha leo.
Kwa upande wake, mhandisi msimamizi wa mradi huo Fortunatus Rusimbi amekiri kuwepo kwa nyumba ambazo zilipata nyufa na kueleza kuwa kwa kushirikiana na mamlaka ya maji safi na maji taka BUWASA wanafanya tathmini na utaratibu wa kutoa fidia kwa wananchi.
Leo hii kama wananchi walivyoambatana pale, kumekuwa na tukio, hii ni mara ya pili, lakini kama wiki 2 au 3 zilizopita kukatokea wananchi wanasema kwamba kuna nyumba zao ziliingia crack wakati wa kupasua miamba. Kwa hiyo tukamshauri mwenyekiti kwamba ajaribu kupitia kwenye kwa kila mmoja anayelalamika ajaribu kuangalia, achukue ile orodha alafu atuletee sisi ofisini kwa kushirikiana na idara ya maji ili tuweze kufanya assessment na kuangalia ni kitu gani ambacho wanadai. Kwa hiyo siku 10 kama zilivyopita hivi, mwenyekiti wa kijiji ambaye anawakilisha wananchi akawa ameandika barua akaileta kwa idara ya maji BUWASA. BUWASA wakatuandikia na sisi tukawasiliana na mkandarasi, tukampa maelekezo ya kufanya kwamba wananchi anatakiwa kama nyumba zao zimeharibika ni sharti aweze kuzilipea kama zilivyokuwa mwanzo.
Nyuma yangu ni wananchi wa manispaa ya Bukoba ambao wamejitokeza hii leo wakimshinikiza mbunge wa jimbo la Bukoba Balozi Khamis Kagasheki kujitokeza ili kutatua mgogoro uliopo baina yao na kampuni ya Technofab, ambao ni kampuni ambayo imechukua tenda ya kusambaza maji katika manispaa hii ya Bukoba. Lakini wao wanachokidai ni kwamba wakati wanaanzisha mradi huu nyumba zao zilipata nyufa kutokana na kupasua miamba. Kutoka katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, Kabigumila Junior Mwemezi, Azam TV.